Asante sana kwa kuwa hapa. Karibu sana katika kikao. Karibu sana katika Sauti ya Wanawake. Hiki ni kikao na hapa tunazungumza masuala ya wanawake yanayotukumba kama wanawake, na tunajua kwamba hata tunapozungumza mengi yanafanyika, mazuri yanafanyika. And unajua kuongea ni njia moja pia ya kuweza kupunguza hata stress ambayo labda unaweza kuwa unapitia. Ni vizuri kuongea. By the way, ni vizuri kuongea. Ni vizuri kuongea. Sawa sawa. Kama utakumbuka last time katika makala ambayo yalipita, nilikuwa nazungumza nikasema ya kwamba kama wewe Mungu amekubariki na watoto ama na mtoto katika umri ambao maybe ni mdogo, usishutumu watu ambao wanapata watoto katika umri ambao umesonga, because watu wako na stories, hauwezi ukajua. Na hata si watoto, by the way, si watoto tu, wengine utapata ya kwamba mtu miaka yake ya ndoa imesonga, ameolewa kama miaka imesonga. Unajua wakati mwingine sana sana sisi akina dada ndio huwa tunazungumza, na mbona amepata watoto kama amezeeka hivyo? Mbona ameolewa kama miaka yake imesonga hivyo? Unajua, usishutumu mtu kwa sababu hauwezi, kama kwako ilienda vizuri, wewe shukuru Mungu na usiongee ubaya wa mtu mwingine kwa sababu haujui. Nataka kurejelea swala hilo, na leo hii katika makala haya nataka tu nitie nguvu, nataka tu ni encourage mama ambaye yuko kwenye ndoa, ambaye anatafuta watoto, imechukua muda mrefu haujapata watoto. Usijione kana kwamba wewe si mwanamke. Usijione. Unajua kuna wengine anaweza shangaa, am I a lesser? Unaona kama uko less. No, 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 no. Ni muda haujafika. Ni muda haujafika. Ukifika utashangaa. Sitaki ujione na uwe na ile stigma, unajua na unajitenga, unasubiri mtoto. Kuna Mungu ambaye huwa anapeana watoto. Kama alipatia kina Hana, akapatia kina Sara, akapatia kina Elizabeth. Hata na wewe just be encouraged. Yaani jitie tu nguvu. Usikondeane, usione wewe si mwanamke kama mwingine. Usijichukie, usione ni kama ambaye umepungukiwa. Muda wako ukifika utapata. Yaani makala tu ya leo tu ni ya kukutia tu nguvu tu, ya kukuambia ya kwamba usijione kana kwamba wewe si sawa. Uko sawa na utapata na utashukuru. Yaani ni kukuambia kwamba be expectant. Unajua, be expectant. Tarajia, tarajia na utapakata. Very soon utapakata. Mwingine ambaye pia anataka kumencourage ni dada ambaye anasema kwamba miaka yangu imesonga. Imesonga sana. Natafuta kuolewa, natafuta mchumba, miaka imesonga. Imagine itakuja. Itakuja. Wewe jiweke tu vizuri. Jitunze tu, jipende, jiangalie, tabasamu. You are fearfully and wonderfully made. Pokea hilo neno, songa nalo, changamka, salimia watu, cheka na watu, burudika tu. Uko tu umetulia. Katika harakati hiyo, Mungu atakupatia mtu wako. Lakini wakati ambapo unasema miaka imesonga, unaanza kujihurumia, unajiangalia kwa kioo, unashangaa ninakaaje, unaanza kujidharau. Hapana, ukishaanza kujidharau, sasa ukijidharau utataka nani akupende? Lazima kwanza ujipende. Ukishajipenda, wengine nao watakupenda. Kwa hivyo leo nimetaka tu kuencourage hivyo vikundi viwili vya akina dada, mtu ambaye anatafuta watoto imechukua muda, mwingine naye pia yuko kwa anataka ndoa, ndoa pia nayo inachukua muda. Kwa leo wacha tu ni kuencourage na hilo. Na wewe ambaye unatazama, you can put your comment there, you can comment, encourage, let us encourage one another. Ulimwengu huu uko na stress nyingi sana na mambo mengi. Kwa hivyo tunataka neno ambalo ni la kututia nguvu. Put a comment there, encourage somebody, share, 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 na tuweze kubarikiwa pamoja na tuendeleze gurudumu hili kwa sababu lazima tufike Galilaya. All right? God bless you. Have a good day na Mungu akutende mema, Mungu akuinue kabisa. All right? Bye bye.